Ebana, hapa ni siku nyingine tena kupitia PerfectoTV na make sure unapata zile stori zote kali kupitia area code ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Perfect Crispin, usishangae sana maji studio nini au vipi kuongeza rangi na vitu kama hivyo. Tuweze tukacheki headlines. Bana, la kupitia PerfectoTV utajua movie ya JB ya 14 days ilivyosaidia ndoa zaidi ya 15 kukaa sawa ambazo zilikuwa na migogoro fulani hivi. Ebana, hivi unajua kwamba Chegge Chigunda alikuwa anafuatilia ile beef kati ya Linex na director Adam Juma baada ya Linex kudai kwamba Adam Juma ameharibu video ya Salima. Leo Chegge Chigunda amefunguka kupitia PerfectoTV. Ebana, kuna vitu vingine bana huwa vinawagusa master wetu direct kabisa. Unakumbuka juzi kati hivi Linex alikuwa anamshutumu sana Adam Juma kumshutia video mbaya sana ya Salima, ndio maana ile video ikawa pati airtime katika vituo vya nje ya nchi. Of course, hata katika interview za Linex ambazo alikuwa akihojiwa na vituo tofauti tofauti alikuwa analalamika sana Adam Juma kumharibia hiyo video. Well, Chegge leo kapiga story na PerfectoTV. Kasemaje? Msanukie.
Hakina ukweli kwa sababu mimi naongea na Adam mpaka jana nilikuwa naongea naye. Kuna kitu ambacho tu kilikuwa hakifanyiki katika muda wake. Yeah, na Adam ni mtu ambaye anaelewa na hakuna mtu anayesababisha video ya mtu ipigwe sehemu fulani. Video inapigwa sehemu fulani kutokana na wewe kufuata zile process za kuituma, watu waipokee, inapigwa. Kama tunavyoleta ngoma Clouds inapita sehemu husika, watu wanasikiliza, inaonekana inafaa, inapigwa na kule ni hivyo. Yeah, hamna kitu kingine chochote, hamna uchawi, hamna connection ya mtu, hamna kitu chochote. Wewe fuata process, tuma video yako, watu wataiangalia, imefikia kiwango wanachokihitaji watapiga. Mbona tumeanza kuona video zinapigwa? Ngoma ya Feza Kesi ambayo amenishirikisha nimeiona mimi mwenyewe, nimeiona kwenye vituo vikubwa tu. Mimi naamini kila director hapa Bongo ni mkali, lakini watu wanakuwa wanaamini director anayepigwa vituo nje ya East Africa labda au Africa ndio director mkubwa. Sio kweli, director wote ni wakali. Pablo nayekwambia kaonekana Sound City, kaonekana Trace, kaonekana kila sehemu, lakini watu hawajamzungumzia tu. Na yeye anaweza kufanya, alifuata process akatuma ngoma inapigwa, ngoma ya watoto wa mkubwa na wanawe wale Salam TMK wale kina Salam inapigwa, na ni Pablo alichokifanya ni alifuata process za kutuma, wakaiona, wakaona kiwango kinafaa, wanapiga.
No comment. Hivi ndio vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza katika game ya Bongo Flava au vipi? Huyu akiona kiko sawa, huyu anasema kiko sawa. Haya, hivyo ndivyo vimekuwa. Huyu ni hitmaker wa Sweet Sweet Chegge Chigunda kupitia PerfectoTV akiweza kuweka kila kitu sawa au vipi? So kama kamtuliza Linex fulani hivi, to drop katika story nyingine. E bana, kuna story zinasema kwamba JB kutoka kiwanda cha Bongo Movie kupitia movie yake ya 14 Days ni moja kati ya movie ambayo imeweza kufanya ndoa ambazo zilikuwa zina mgogoro au ndoa ambazo zilikuwa zimevunjika ziweze kukaa sawa. JB anapiga story na PerfectoTV.
Kuna filamu yangu moja iliyopita ilikuwa inaitwa 14 Days. Filamu hii ilikomboa couples 20 ambazo zilikuwa zina mapenzi ya rungu. Mapenzi ya rungu ni yale ya kutokuongea. Mume na mke wanatumiana message, chumvi imekwisha, umeme hakuna, anajibu, hakuna kuongea. Baada ya kuangalia filamu hizi, familia hizi zilipatana na nilitembelea familia 15. Nikapiga nayo picha, tukala pamoja, nilijihisi kama mfalme. Kwa hiyo katika nyumba nyingi kwa Wakristo kuna Biblia na hii filamu ya 14 Days. Kwa Waislamu kuna msahafu na hii 14 Days. Ni kama dawa, ni kama kuweka Panadol nyumbani, ukiumwa na kichwa unakunywa. Sasa hii ni tiba kwa namna gani? Watu wengi wanasumbuliwa na hiki kitu. Unakuta mtu anaweza kawa na mpenzi, akampenda sana, kwa bahati mbaya akaachana, akachukua mpenzi mwingine, aidha mume au mpenzi tu, lakini fikra zake na moyo wake unakuwa bado kwa yule, akaachana naye, akachukua mwingine tena, akaachana naye. Hii ni tiba. Kwa nini unaachana na watu? Tiba iko hapa. Kuna maswali sahihi ujiulizi, kuna namna sahihi uishi. Kwa hiyo hii haina tofauti na Panadol ama dawa zingine za malaria ambazo zinatibu watu. Filamu zetu Jerusalem, tunamshukuru Mungu, ni tiba sana. Mbali ya kuentertain, lakini pia ni tiba. Ukiangalia hii filamu, kwa wale ambao wana matatizo haya, hawana haja ya kwenda kwa washauri nasaha.
Na design mpango ndio umekaa hivyo kila siku kupitia PerfectoTV unapata nafasi ya kucheck zile stories zote kali, konki, nagwa, afu inakuwa ni mzuka zaidi. Point ya msingi ni wetu ku catch up nami kupitia akaunti zangu za social media ambayo ni Perfect Crispin kupitia Twitter, Facebook na Instagram ambayo ni Perfect Crispin, na pia unaweza kuingia katika website ya www.perfect255.com kuweza kupata matukio yote makali kama haya local na international, afu inakuwa ni mzuka zaidi. I'm out.